Sisi kama wakala kwenye shamba letu hili la Kilimi ambao ni kati ya mashamba 14 ya wakala, tumepanda hii mbegu ya Stuka ya T105. T105 ni mbegu ambayo ni OPV na bahati nzuri imeonyesha kufanya vizuri sana, ambayo inaenda sambamba, almost inafanya vizuri zaidi kuliko Stuka M1. Na kama tunavyoona hapa nyuma yangu kuna ekari 108 ambazo tumepanda mbegu hii, na bahati nzuri imepata mwitikio mzuri sana katika kanda zote hizi za kanda ya Ziwa na Central Zone. Sasa wito wetu kwa wakulima tumeshaitambulisha kwa baadhi ya maeneo mengi, hasa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba inaweza ikaleta mapinduzi makubwa sana katika uzalishaji wa mahindi, hasa kipindi cha ukame kama ambacho tumekivuka kwa msimu huu. Nia yetu sisi ni kuhakikisha wakulima wanapata mbegu ambayo inaweza ikasaidia kwa maana ya unafuu wa bei, lakini vile vile katika changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii pia kupongeza kituo cha TARI Tumbi kutupatia mbegu hii ambayo kwetu sisi tunaiona kuna haja ya kuendelea kuipeleka mbele kutokana na sifa yake ya uzazi mzuri. Na kama tunavyoona kuna baadhi ya mahindi ambayo yanatoa mpaka mahindi matatu mpaka matano, na lakini sisi kama wataalamu wa mbegu tusingeruhusu mahindi yote matano yakaweka, maanake ni kwamba yatakuwa madogo, lakini tunayapunguzia, ila ina uwezo wa kuzaa mawili, mawili, matatu mpaka manne. Kwa hiyo kwa wananchi wetu, kwa kweli mbegu hii imekuwa mkombozi mkubwa sana, na hasa katika maeneo hayo niliyoyataja. Asante. Tumeona kabisa mbegu yoyote iliyo bora ni tofauti na mbegu ya kienyeji, na ili uweze kupata mavuno bora ni lazima uzingatie kanuni za uzalishaji ambazo ni kuhakikisha unapanda kwa wakati, unaweka mbolea kwa wakati, lakini pia kikubwa pia ni palizi na kuhakikisha kwamba magonjwa na wadudu yanaweza kuzuiwa kwa kiasi kikubwa. Lazima mkulima atapata mavuno yanayostahili.